Vipi maji hajatibuka leo?
Kumetulia tu, si kwa sababu asubuhi sana.
Sasa hapa dada yangu, ila kuchelewa inabidi tuende tukawasaidie tu wazee. Najua umechoka, hata mimi pia nimechoka. Lakini tunaomba twende, maana mama huko sasa hivi anabwata.
Itabaki hapo tu.
Sasa ya nini tena hiyo? Nifungie
Afu umeleta vikuni vyako vidogo uvivu tu.
Wewe mwenyewe juzi ulichukua kuni nyingi kuniambia mimi tu.
Utaoa kweli wewe?
Kwani mama mananasi ya kule bado hajaiva?
Katikati ya kufutwa.
Hebu lima kwanza.
Manasi sasa hivi mengi tena, ndio msimu wake anaiva kweli hapo manasi.
Eh?
Manasi sasa hivi.
Hata kunisaidia kukwangua kwangua hizi njiti pia unashindwa.
Bwana, mimi nimechoka.
Na uchoke hivyo hivyo.
Lakini Mungu sinamalizia hapa jamani.
Hapa nitamaliza sasa hivi hivi, nitamaliza sasa hivi kweli?
Basi fanya, ukimaliza mimi nitaendelea.
Ah. Hii kazi nayo ishakuwa ngumu. Maana utakuta liburungutu lote eti shilingi 2000 hili lote.
Ndo maisha.
Wewe unaona haya ndio maisha, umelizika mwenyewe.
Sasa unataka nifanyaje mume wangu, natakaje?
Nisaidie basi.
Aya basi acha nikusaidie. Sema lingine.
Sio ukachukue kitu kingine. Haya, fanya wewe.
Maana maneno hayaishi, nisaidie, nisaidie. Na tena kisu chako. Sio nyoka choo kisu chako. Nakusaidia hapa na tena kuongea maneno mengine.
Alafu kuna kitu cha msingi mwenzangu nataka nikwambie. Hivi ujue naona kama muda hivi unazidi kwenda. Mwaka unakuja, unaisha. Unakuja mpya, unaisha. Kimya, hakuna chochote. Hata ndimu ulambi.
Mi si kwamba hii hali napendezewa nayo. La hasha. Mi mwenyewe pia napenda kuitwa mama. Napenda mikono yangu nimiliki jambo kama hilo. Lakini bado Mungu hajalipanga hilo kwetu sisi. Bado wakati wetu. Kwa hiyo siwezi kuforce. Kwa hiyo kazi yote tumwachie Mungu peke yake.
Tunamwachia Mungu sawa. Umeona wenzetu jirani? Kila siku wanafyatua kama matofali. Akitoka huyu anaingia huyu. Tena wanafanya kuongozana dume jike. Dume jike. Juzi tu katoka kujifungua watoto hao wawili, wenzetu wana watoto watano. Tumeanza kujenga nyumba hii kabla bado hii nyumba sio ya matofali, ni ya miti. Mpaka leo Mungu katujalia tumebandika bandika matofali. Lakini mtoto na wewe mwenzangu, ile swala mimi naona kama vile wewe hata halikuumizi kichwa.
Nisikilize mume wangu nikwambie. Ukisema hivyo nakuwa unanikosea. Si kama siumii, ila sipendi kuonyesha maumivu yangu juu yako wewe. Ina maana mimi nikisema naumia zaidi yako ama nikionyesha kiashiria mimi cha kuumia, nakuwa nazidi kukunong'onesha wewe.
Wewe huoni majirani wenzetu huko saa hizi kwa majirani. Na sisi japo hata tupate mtu kidogo wa kutupokea, hata ukitoka huko kidogo safarini mtu anakuja kupokea. Au ndo nataka tena usubiri tena, ushakuwa mzee una mkongojo, mtoto ndo anakuja baba, baba. Fanya fanya mpango hata kwa bibi Nyanjige kule ukamuulize ulize, labda tupate vimzizi mzizi utumie.
Lakini yote ni majaliwa ya Mungu mume wangu. Naweza pia tukaenda kwenye mizizi, naweza tukaenda.